Wokovu 50 kwa ajili ya karibisha neno. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Takuchapa wewe. Toka hapo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona hiyo, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi, ingawa akijipita. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha rehema, anipa yote yanifaayo kwa roho yangu na mwili. Sijaiona nyingine na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote Ninazo Hiyo sijaiona nyingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
Nazo. Iona nyingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua
Simame tusome neno. Tunasoma Kumbukumbu la Torati. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2 wa pili. Tunasoma katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Mwana haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Amen.
Amen.
Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu Yesu Kristo, Baba mpenzi, Mungu uliye mwingi wa rehema, kwa kutupa jioni ya leo njema tena yenye baraka kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Heshima na utukufu zipate kurudilia wewe Bwana. Tumekuwa tayari hapa kwa ajili ya kulisikiliza neno lako la uzima. Sasa ukinena kupitia mjumbe, tusaidie Baba tukaweze kulishika na likaweze kufanya kazi na kutupa nguvu ya kukuishia wewe Bwana. Bariki usomi wa neno pamoja na mioyo yetu, pia na masikio yetu ya kusikia neno lako Baba, sipate kubarikiwa kwa ajili ya kushika na kutekeleza kila ambacho tutakachokwenda kutuambia jioni ya leo Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako, ukatawale ibada mwanzo kama vile mwisho, katika jina Yesu Kristo, amen.
Amen.
Nawasalimieni na kuwakaribisheni jioni ya leo katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Shukuru Mungu ametupa nafasi tena kwa ajili ya neno. Tunaendelea na somo yetu ya ukoo wa ama asili ya mwanadamu ambayo nabii anakwenda kutufunulia siku baada ya siku. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nashukuru kwa kuipata hii nafasi tena kwa ajili ya neno. Mungu ametusaidia tena kutupa hii nafasi angalau dakika chache tuweze kusikiliza neno lake. Nafikiri Jumapili tuliona baadhi ya sehemu ambazo nabii alikwenda kutuambia wakati tulipoongea ujumbe ule wa kitendawili, ule ujumbe wa tarehe 1 mwezi wa 8 63. Nabii alikwenda kutuambia palikuwa na kijana mmoja ambaye walikuwa wameahidiana kuoa na binti mmoja. Tunasikia vizuri?
Amen.
Walikuwa wameaidiana kwa yale, walikuwa kama ni uchumba, kama prefiansae vya hivyo, walikuwa na uhusiano. Sasa wakati walipoendelea, yule kijana akamsaliti yule msichana, na alipomsaliti na kuomba msamaha hakuomba. Nasikia vizuri?
Amen.
Sasa wakati alipoenda yule kijana alipokimbia kula, akaenda pata matatizo, wazazi wake wakawa wanajiuliza kitu gani ambacho kimemkuta kijana wao. Sasa wakati walipokuja kwa nabii, nabii alipowaangalia walipokuwa anawahoji pale baba na mama, akakuta kwamba iko heredite, ni ukoo wa, yaani ule mtoto anarisi damu ya wazazi wake, ya usaliti, ya uongo, ya ulevi, ya kutokusalimiana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio tabia ambayo yule kijana alikuwa nayo. Nabii akamalizia akasema, alikuwa anafikiri labda ni Wajerumani, akakuja kuangalia kumbe ni Wairlande, sawa sawa na kabila yao ama na taifa yao kwenye alizaliwa, kwa sababu ndugu Branham yeye sio Mmarekani, hakuwa Mmarekani.
Mm.
Unasikia vizuri?
Mm.
Asilia yake siyo Marekani, ni mtu wa Irlande, Mwairishi. Sawa?
Amen.
Branham huyu hapo ambao mnamuona iko Mwirlande kama sisi tulivyo Wakongomani. Sawa?
Mm.
Yaani hata tuchukue uraia wa Marekani, lakini asili yetu hatukuwa Marekani, kwa sababu wa Marekani wa asilia ni Wahindi.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Hata hao wazungu ambao mnaowaona hapa wanakuja wanani ambao wanajitapa hapa ni kwetu, Marekani ni yetu, tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Hata na hao watu weusi wa black sio kwao hapa. Unasikia vizuri?
Amen.
Wenye hii nchi ni Wahindi, wao ndo wenye asilia ya hapa, ndo wenye walianza kuishi hapa Marekani, sio hao ambao nawaona wazungu. Yaani ukiona mzungu yeyote ambaye yuko hapa sio mwasilia wa hapa. Unasikia vizuri?
Mm.
Mwasilia wa hapa ni Muhindi, asema nabii Branham ndo anasema hivi. Pamoja na ndo maana wakati Wahindi walipokuwa wanaishi hapa Marekani, dhambi ilikuwa ndogo, magonjwa yalikuwa madogo, lakini mzungu alipokanyaga mahali hapa akawa ni muuaji, akaua wanyama ovyo ovyo, magonjwa yakaongezeka, wakaanza kuleta wanawake warembo, wakaanza uzinifu na kadhalika, hadi upotofu ukajaa katika hii nchi.
Amen. Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham ndo anasema hivyo. Na ndio maana nabii akasema popote mzungu anapokwenda dhambi iko nyuma yake. Tunasikia vizuri?
Amen.
Popote mzungu anapokwenda, jua nyuma yake kuna dhambi.
Amen.
Sawa?
Mm.
Sasa wakati alipokuwa anamuoji, anaoji wale wakina mama, ndio tutaanzia tena kwa kurefreshiri hapa. Sasa tushapaona hapa 25 Kitendawili tarehe 1 mwezi wa 8 63. Yaani nabii alitaka kumaanisha kwamba zile tabia ambazo ziko ndani ya mzazi, baba na mama, zinaenda kwa mtoto, kwa sababu ni damu ambayo inahama, kwa sababu heredite ni transmission du caractère du père au fils. Unasikia vizuri?
Mm.
Ni tabia ya damu, ni tabia ya baba ambayo inapitia damu kwenda kwa mtoto. Yule mtoto anapozaliwa anachukua damu ya baba, anachukua ile damu inapokuwa kwa mtoto tayari ni tabia, inaenda kumuumbia tabia ambayo anaishi nayo, anakuwa nayo, na ndo kuzaliwa kwa mara ya kwanza ambako mtu anazaliwa kwa njia ya kawaida ya dhambi. Na ile kwa sababu anazaliwa kwa mara ya kwanza kwa njia ya dhambi, inampa tabia ya asili ya dhambi. Yeye anakuwa ni mwenye dhambi, mwenye kulaaniwa, mwizi, sifa zote za uongo, sifa zote za dhambi konazo, ni mwenda kuzimu, ni mtoto wa shetani. Unasikia vizuri?
Mm.
Hadi azaliwe mara ya pili ndo anakuwa mtoto wa Mungu. Pamoja?
Amen.
Nabii anasema hivi, aya 25. Lakini hao wasichana, familia ya mama, wanaishi karibu na kanisa, wanaishi karibu na kanisa nzuri, lakini unafikiri wangewahi kuja kule? La, nao wanajua hilo ni sahihi, bali haiko ndani yao kabisa kuomba msamaha ama kuomba kusamehewa. Nasikia vizuri? Hii familia walikuwa na pepo au damu, yaani wao hata wakufanyia kosa namna gani hawawezi kukuomba msamaha. Si tuko na hizo familia dhaifu. Tuna watu ambao wanaishi hii dunia hii, wanaishi hali sio tabia yake, anarisi kwenye ukoo, ana damu ya ukoo. Ina maana ukiangalia nyuma kule kuna wazazi, kuna mababu ambao waliishi kabla yake, ambao walikuwa na hiyo tabia, na ndio maana na yeye hana kitu cha kuomba msamaha. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kuomba msamaha nao inategemeana na nini? Na maumbile. Pamoja? Hii mbona iwaki? Tuko tunaelewa?
Amen.
Branham huyu. Hapa niweke sawa. Tuko pamoja?
Amen.
Nabii anasema hivi. Nao wanajua hilo ni sahihi, bali haiko ndani yao kabisa kuomba msamaha ama kuomba kusamehewa. Kamwe hawatafanya hivyo, haiko ndani yao kabisa. Sasa nabii anasema hivi, sasa zile jeni katika baba na mama wa mvulana huyu, haijalishi wameongoka kiasi gani, zingali zinabaki mwili ambao zimechanganywa zikawa mvulana huyu. Nasikia huko?
Amen.
Zile tabia za jeni ambazo zilikuwa ndani ya mama na baba zinapokutanana zinaleta mtoto wa aina hiyo. Sawa?
Amen.
Baba iko hapa. Baba iko hapa, mama iko hapa, mtoto hapa. Nabii anasema kwamba hizi jeni za baba na mama zikikutanana zinaleta huyu mtoto hapa, ambapo baada ya kupata huyu mtoto, huyu mtoto anachukua tabia za hawa watu wawili. Na hawa watu wawili kila mmoja ana jeni na mwenyewe za wapi? Za baba yake na mama yake. Kila mmoja hapa. Tunasikia vizuri? Huyu wakati na yeye alipokuwa mtoto mdogo alipokea jeni kutoka kwa baba yake. Huyu naye alipokuwa mtoto mdogo alichukua jeni au damu kutoka kwa baba yake. Unasikia vizuri? Kwa sababu nabii alisema uzima uko ndani ya damu. Yaani ile damu inapotoka ile mle ndani mnakuwa uhai. Ule uhai ndio unaitwa jeni au gene, le gene. Sawa? Chembe chembe ya uhai. Tuko pamoja? Sasa wakati inapoforme sasa inakwenda kutengeneza mtoto wa asilia ya baba na mama. Kama huyu mtoto anazaliwa katika hii familia, anaweza, ndio nabii alivyotuambia, anaweza akawa na tabia kutoka kwa baba au anaweza kupata tabia kutoka kwa mama. Kwa sababu huu muungano ambao unaofanyika hapo unaleta mtoto ambaye ana asilia ya baba na mama. Na asilia ya baba na mama ni asili ya dhambi. Pamoja?
Amen.
Ndio maana Branham alisema, hebu niambie ile hasira ambayo mtoto anakuaga nayo anapoamaki na kila kitu, sura yake inakuwa mwekundu, inatoka na nini? Asili ya dhambi. Alafu pili inatoka kwa baba au kwa shangaza au kwa babu mzaa babu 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 miaka huko ya nyuma. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo inakuwa Ile jeni ya baba na mama inakuwa ndani ya ule kijana ama ya mtoto fulani, asema nabii. Tunasikia nabii anasema zile jeni katika baba na mama wa mvulana huyu, haijalishi wameongoka kiasi gani, yaani haijalishi hata kama ni Wakristo, zile tabia ziko ndani.
Mm. Na Kristo. Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Zile tabia ziko ndani.
Ndani.
Branham ataendelea, atasonga mbele. Tuseme kwa mfano,
Mm.
Tunasikia nabii anavyosema hapa.
Mm.
Ita haijalishi kama umeongoka, sikuongoka sikubadilika.
Mm.
Ushakuwa convert. Yaani Mungu ashakuokoa. Lakini zile tabia ziko ndani ya baba na mama.
Yeah.
Tuseme sasa, baba kama alikuwa mlevi ama mama alikuwa mlevi ama kwenye ukoo hao watu wawili walikuwa walevi, na wewe unaendelea kulewa, na wewe mtoto unaanza lewa, unaokoka ama hujaokoka?
Hujaokoka. Haujaokoka.
Haujaokoka? Mbona nabii anasema tena hapa, anasema kwamba hata kama ushaokoka ama ushakuwa convert, umeshaongoka kiasi gani, lakini unabaki na zile jeni za baba na mama. Unabakia na ile damu ya baba na mama.
Amen.
Yaani unabakia na zile tabia za baba na mama hata kama wewe uko Mkristo. Baba yako kama ni mjanja, ni usiko surnwa, unakuta na mtoto naye ni surnwa, ni mjanja. Lakini iko frere ama iko sere. Sijui kama tunaelewa.
Mm.
Maneno ya nabii anakuwaga compliqué sana. Anakuwaga na complication sana. Jeni za baba na mama, za mama ya mvulana huyu, haijalishi wameongoka kiasi gani, zingali zinabaki mwili ambao zimechanganywa zikawa mvulana huyu. Huku percent ambazo zimetoka huku na huku zinakutanana zinaleta mtoto ambaye ana asili yao, bado ziko ndani ya ule mtoto. Unasikia vizuri?
Amen.
Upande wa baba walikuwa na tabia gani? Ya kunywa pombe na kadhalika. Upande wa mama kutokusalimiana. Ndio tulisomaga Jumapili hapo kwenye aya ya 16 ndio tulianzaga.
Mm.
Sikia nabii. Kwa hiyo mvulana huyo ana kinyongo ndani yake. Si ndio tulisoma wakati tulianza ile jumbe ya kwanza ya Mungu akifahamika vibaya.
Mm.
Yule dada kama ni ndugu dada mwaliulizaga eti yeye ana pepo ya ukaidi.
Oh.
Na yeye akaanza kufafanua kwa kawaida mara nyingi ukaidi, roho ya ukaidi inaanzaga na moyo kuwa mtu
Mchungu.
kuwa na kinyongo.
Mm.
Si ndio hivyo?
Mm.
Huyu kijana naye alikuwa nayo ya uri
Urithi.
na iko frere.
Mm.
Sasa alikuwa Mkristo lakini iko na
Mm. Nyongo.
Eska alikuwa ameshaokoka.
Mm.
Kwa hiyo mvulana huyu ana kinyongo ndani yake kama tu kutoka kwenye familia ya mama yake. Unasikia nabii?
Mm.
Alitoa wapi? Kwenye ukoo wa mama yake au kwa mama yake. Nao awasamehe, hawataomba msamaha, na hapo ndipo mvulana huyo anaposimama. Unasikia?
Mm.
Hawaombaki msamaha hata wakukosee namna gani. Na ule kijana, na ndio tendo ambacho alimfanyia ule msichana, akaboikote, akamsaliti ule msichana bila hata kuomba msamaha. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa nikamwambia baba yake, haijalishi umemlea jinsi gani. Nikasema, sasa jiangalie wewe mwenyewe kutoka kwenye familia yako. Unasikia huko eh? Branham akaanza mwambia babake yule kijana, eti haupasi kulaumu huyu kijana. Hizi tabia ambazo anazionyesha za kusaliti, jinsi alivyosaliti huyu msichana, jinsi anavyokuwa na kinyongo, mwenye hasira, mwenye hapendi kusamehe, hawezi akaomba hata msamaha kama amekosea. Unasikia vizuri?
Mm.
Nabii anaambia babake eti hapana, hauwezi mkalaumu huyu Huyu mtoto chanzo ni wewe, wewe baba, wewe damu yako ulio nayo na yenyewe inarisi ukoo wa kwenu ambako wanaishi tabia. Sawa?
Amen.
Yeah?
Amen.
Sasa nikamwambia baba yake, haijalishi umemlea jinsi gani, nikasema sasa jiangalie wewe mwenyewe. Si baba na mama walikuwa Wakristo, lakini walikuwa na hizi tabia
Tabia
za ukoo. Tuko tunaelewa vizuri? Bwana Roho Mtakatifu. Nabii akamwambia sasa jiangalie wewe mwenyewe kutoka kwenye familia yako, wote walevi na kupigana na kurushiana risasi na kukatana na kadhalika. Naona kwao na baba yake yule kijana walevi, wa kuuana, wa kupigana risasi ovyo ovyo. Unasikia vizuri? Tutasikia na Branham naye pamoja, tutaona kama aliendelea na hii tabia hii. Oh, tabia tu sasa ike kabisa. Hivi vile vipi? Sawa? Hajaokoka, hajaongoka, hajawa na Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Hajazaliwa mara ya pili. Tuko pamoja?
Amen.
Eh?
Amen.
Sasa jiangalie wewe mwenyewe kutoka kwenye familia yako, tushapasoma. Sasa nabii tena anarudia. Sasa 28 hapa. Iangalie familia yako kwa mama yake. Akamwambia angalia tena kwa mama yake. Tabia zile zi? Unasikia vizuri? Tuko tunaelewa kuzaliwa kwa mara ya kwanza. Yaani kuzaliwa mara ya kwanza kunaleta mchanganyo, kunaleta muungano wa asili ya kidunia kutoka kwa baba na mama, na hizo asili za dunia zinatokana na ukoo wa familia zote mbili. Tunasikia vizuri? Familia ya Herodia miaka nyuma kule walikuwa ni familia ya makahaba, na ndio maana mtoto wa Herodia naye wakati alipokuwa anacheza kwenye sherehe ya mfalme Herode alisakata kama washangazi wake na mabibi zao wa zamani huko, ile ile roho ambayo ilikuwa inawaandama kipindi mtoto wa Herodia hajazaliwa. Unasikia vizuri? Siku ya sherehe ya mfalme Herode na yeye akaanza cheza vile vile kusakata marumba pamoja. Nabii anasema sasa iangalie familia yako kwa mama yake, au ni kundi la watu wanaketi tu wapo na hawataongea, wapweke kabisa na kadhalika, hawana kicho kwa dini. Unasikia? Ni wapweke, hawapendaki kuishi na watu wengi na wana haja hata ya mambo ya Mungu, hawajali, hawana kitu. Yaani hata vya Mungu wanaweza wakatukana tu, babrana haya bajani basuru, toka. Unasikia huko eh? Ukoo wa mama yake yule kijana. Sasa zile zote demo zile za asili zikaja kwa yule kijana. Kwa maneno mengine, tunapozaliwa tunapokea roho za ukoo, mademo ya ukoo ndio inatuzalisha sisi, tunazaliwa nayo kwa mara ya kwanza. Haiko demo?
Ndio.
Sio demo?
Ndio.
Eh? Haiko mapepo hii.
Mapepo.
Utasikia Branham anavyosema. Utasikia Branham alivyosema kwa yule kijana kile anatakiwa afanye. Sawa? Mimi nakwambia hauwezi ukawa na Roho Mtakatifu na ukingana tabia ya asili ya dhambi. Hapana, haiwezekani. Asili ya dhambi ni aje? Sikuzaliwa mara ya kwanza. Si ndio Yesu alisema? Si ndio alimwambia Nikodemo? Nikodemo, uzaliwe mara ya pili. Bila hivyo hautaona ufalme wa mbinguni. Sawa?
Nabii anasema hivi. Sasa iangalie familia yako kwa mama yake. Hao ni kundi la watu wanaketi tu hapo na hawataongea. Hii kuongea sio kwamba eti ni wakimya au ni kiburi. Sawa? Hii ni kutokuongea kwa kiburi. Hawajali yani. Hawataongea, wapweke kabisa na kadhalika. Hawana kicho kwa dini. Lakini nikasema sio wewe. Unasikia?
Amen.
Alimwambia yule babake, anasema sio wewe.
Sio wewe.
Wewe ndiwe pekee miongoni mwa dada zako wote na kaka, nawe ni mwema, mkarimu na mwenye kusamehe. Ni kitu gani kinachosababisha hilo? Nawe ni ukoo, sehemu ya ukoo huo wa familia. Hata hivyo umempokea Roho Mtakatifu. Hilo ndilo jambo lililokufanya mpole na wakupendeza. Si watu wako tena, ni Kristo wako aishie ndani yako. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani mwile familia yao ya ule kijana mulikuwa mmoja tu ambaye alikuwa na Roho Mtakatifu. Wale wote watoto ambao walizaliwa na baba na mama ya huyu kijana. Mulikuwa dada huyu ndo mwenye hakukua tena anamilikiwa na damu ya ukoo ya zambi.
Amen.
Alikuwa ashapata Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Huko unasikia nabii sana anachambua. Oh, ndio mjomba wake alivyokuwa hivyo. Si unaona anachukua tabia zote za mjomba wake. Hajaokoka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa. Ila ukweli bya hii yani yawevo ndi bibyo nosi konda konda bibyo nosi nisola maonde nosi. Hajaokoka. Unasikia huyu? Huyu naye alizaliwa mwebonde ambayo wana sifa zote za mbai upande wa baba na mama, lakini yeye akanusurika akapata Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Je, alishikiliwa na tabia za ukoo? Tutoke kwenye mamila za Kibembe. Kabila zote ambazo ziko kinyume ya neno tutoke kule, tuziache. Tunasikia vizuri?
Amen.
Eh?
Amen.
Bo pia yatoa bili vya ndo kabila yetu inavyosema hivyo. Eh? Konda na ose, ye watu wotonga bo. Ni makosa, ni zambi. Utaenda kuzimu. Unasikia?
Amen.
Ni miao Frère Branham. Mimi nakwambia hakuna roho yenye kufunuliwa kwa wakati wa leo. Zote ziko wazi. 63 hii mwezi wa 8 mihuri saba ishafunguliwa. Wazi. Sawa?
Amen.
Aliambia angalia familia yako, tabia ambazo wako wakaka zako na wadada zako, tabia ambazo wako nazo. Pia hata na mama na mama na baba yako wana tabia za kipagani, za ukoo. Hawakuwagi na salimiana, hawakuwagi wanasamehe, hawakuwagi wanaomba hata msamaha. Kwanza wakuuana, kupigana marisasi ovyo ovyo. Si ndio pepo wa Marekani? Sio kweli?
Siapa?
Na nabii akasema na kazali
Aliua mmoja Mdodo.
Baliua Wapi hapo?
Hapo mdodo hapo.
Mdodo. Siku leo.
Hiyo siku ile.
Mtoto.
Kijana.
Jana.
Kijana.
Kijana alikufa tu ovyo ovyo.
Walimpiga misubizu usiku.
Usiku. Sikia. Bali mvizia hivyo. Ndio pepo za huku hizo. Marekani ni Mungu tu. Sasa iangalie familia yako kwa mama yake. Hao ni kundi la watu wanaketi tu hapo na hawataongea, wapweke, wapweke kabisa na kadhalika. Hawana kicho kwa dini, hawaamini na hawana woga hata kwenye mambo ya Mungu. Lakini nikasema sio wewe, akamwambia yule dada. Sio wewe, wewe ushabadilika, ushikiliwe tena na ukoo, mila na desturi, damu ya ukoo tena ikushikilii. Sio wewe.
Wewe ndiwe pekee miongoni mwa dada zako wote na kaka, nawe ni mwema, mkarimu na mwenye kusamehe. Nasikia?
Ah.
Ni kitu gani kinachosababisha hilo? Nawe ni ukoo. Nabii anauliza ni kitu gani ambacho kilikubadilisha, na wakati pia hata na wewe umezaliwa kwenye huo ukoo, ni kitu gani?
Mm.
Na wakati nyewe wote mmetoka kwenye tumbo moja, lakini mmoja na tabia ya hivi, mwingine ya hivi, tofauti na mwingine na mwingine.
Mm.
Nabii anasema nawe ni ukoo, sehemu ya ukoo huo wa familia. Hata hivyo umempokea Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri?
Ah.
Eske walikuwa tofauti?
Mm.
Hawakuzaliwa na baba na mama mmoja, lakini katika ulimwengu wa roho wamekuwa tofauti.
Walizaliwa. Mm.
Tuko tunaelewa?
Amen.
Tunaelewa nabii.
Mm.
Mnaweza mkawa mko familia moja, wamoja wakaokoka wakaamini ujumbe wa wakati na wengine hapa.
Hapana.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Mmoja huyu. Watoto wengi, Mungu akachukua mmoja akamgeuza na akampa Roho Mtakatifu. Wengine wakabakia na tabia za kimila na za ukoo. Na hata hivyo umempokea Roho Mtakatifu. Hilo ndilo jambo lililokufanya mpole na wakupendeza. Unasikia Roho Mtakatifu likamtuliza, likamgeuza, zile zote tabia za kimwili zote zikatoka. Unasikia vizuri?
Mhm.
Na akawa mpole na wakupendeza. Si watu wako tena, ni Kristo wako aishie ndani yako. Nikamwambia mvulana huyu, angalia familia yako. Si ndio akatoka kwa ule, akaanza kumwambia ule mvulana sasa, angalia kwanza familia yako hiyo.
Mm.
Angalia familia yako, karibu wote ni walevi na kadhalika. Nikasema, na jinsi walivyo wenye mioyo mizito na wenye hasira kali na hamaki kuu, bali sivyo ulivyo wewe. Wewe ni mkarimu mwenye huruma. Ni kitu gani? Roho Mtakatifu. Wewe si kile ulicho tena, ni Kristo ndani yako. Nikasema, sasa jambo lilo hilo halina budi kutukia kwa mwana. Unasikia nabii?
Mm.
Eh?
Amen.
Jambo hilo hii halina budi kutukia kwa nani?
Mm. Mwanao.
Na yeye atachukua zile, kama hakubadilika, atachukua zile tabia za ukoo na mtoto mwenye atazala. Tunasikia vizuri?
Mm.
Kinachotofautisha watoto ambao wanazaliwa katika familia moja ni Roho Mtakatifu.
Mm.
Wasipopata Roho Mtakatifu wanabakia na damu ya ukoo, na ndio maana unakuta wengine wanaanza tembea na bunduki ya kuuana, wengine wanafanya hiki, wanakunywa mapombe, wengine wanaenda kwa banamuke na kadhalika. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Wanaenda huko na huko hadi Roho Mtakatifu aingie ndani ya nafsi akubadilishe, ndio unakuwa mtoto tofauti na wengine kwenye familia yenu. Tofauti na hivyo, ile damu ya ukoo itaendelea. Tunasikia nabii?
Amen.
Tuko pamoja?
Mm.
Nabii anasema ni kitu gani? Ni Roho Mtakatifu. Wewe si kile ulicho tena, ni Kristo ndani yako. Nikasema sasa jambo lilo hilo halina budi kutukia kwa mwanao. Ndipo huyo baba akasimama na kusema, sawa eh?
Mm.
Yaani hapa nabii alikuwa anaongea na huyu baba ya mzazi wa yule kijana, akaanza msimulia kuhusu watoto wake wenye waliokolewa na ambao bado hawajaokolewa wakiwa na tabia zile za baba yao za ukoo.
Mm.
Anamsimulia kwanza, tuko na msichana wako hapa ambaye tayari hana tabia tena kama ile ya ukoo tena aliyokuwa nayo, amekuwa mtu tofauti. Unasikia vizuri?
Mm.
Ndipo huyo baba akasimama na kusema, mwanangu alienda madhabahuni, alibatizwa kwa njia sahihi katika jina la Yesu Kristo na ubatizo wa maji kwenye kidimbwi. Kasema, najua mwanangu amemjia Kristo. Nikasema, hilo laweza likawa ni sawa. Unasikia?
Amen.
Anasema sasa mbona huyu kijana wangu ambaye uko nasema sema hapa Alibatizwa mjina la Yesu Kristo na akabatizwa mkidimbwi batistere.
Mm.
Alibatizwa kwa njia sahihi sahihi.
Mm.
Ndio kweli, si Matendo 2:36.
Mm.
Mwana tena akaenda madhabahuni. Wangapi wanataka kubatizwa? Na yeye akae.
Mm.
Nabii anasema yawezekani ikawa ni matendo ya nje, lakini ndani ba.
Mm.
Tunasikia?
Mm.
Ubatizo ni nini? Si matendo ya nje.
Mm.
Kila mtu anaona kwamba yeye anakuwa Branham ule. Si matendo ya nje?
Mm.
Ndipo huyo baba akasimama na kusema, mwanangu alienda madhabahuni, alibatizwa kwa njia sahihi katika jina la Yesu Kristo. Unasikia ubatizo wa kweli?
Mm.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na akaenda kwenye madhabahu akadumbukizwa kwenye kidimbwi. Alibatizwa kwa njia sahihi katika jina la Yesu Kristo na ubatizo wa maji kwenye kidimbwi. Kasema, najua mwanangu amemjia Kristo. Baba yake ndo anamwambia Branham, mimi najua kijana wangu alibatizwa njia sahihi na amemjia Kristo. Nikasema hilo laweza likawa ni sawa, matendo yote ya nje. Nasikia?
Mm.
Huenda akatambulishwa kama mwaminio pamoja na waaminio. Si ndio ubatizo unavyofanya?
Mm.
Ubatizo wa maji unakutambulisha kuwa mwaminio miongoni ya wanamemba wengine wa kanisa.
Mm. Mm.
Watu ndio wanaanza jua ushakuwa frere, ushakuwa sere. Lakini ni matendo ya nje, watu wanaona kwa hii, lakini bado ungali mpagani.
Amen.
Unasikia vizuri? Haujaenda popo. Na ndio maana aliendelea kudanganya wasichana.
Mm.
Hatuna bafrere wa kudanganya wasichana hivyo. Anaenda kwa huyu anadanganya nitakuoa, anaenda kwa yule frere yuko na hesabu banamuke hata 10. Anadanganya danganya hata atawaoa. Pepo. Unasikia vizuri?
Mm.
Ana pepo ya uzinzi huyu. Hajaokoka, yeye akingali tu na matendo ya nje ya kujulikana kwamba yeye ni mwanamemba wa kanisa la ujumbe.
Mm.
Mimi nakwambia hata kama aishakuwa na miaka 20 muujumbe, lakini hizi tabia kama akingali nazo, yeye ni mwanamemba, hajaenda popote.
Mm.
Anahesabiwa haki tu kwa njia ya imani.
Amen.
Kuamini ujumbe ndio kuokoka.
Mm.
Ndio hapa tuko na wafrere ba hivi bakudanganya wasichana eti wanatoka kwa huyo nitakuoa, nitakuoa. Ukimaliza masomo nitakuoa. Mwingine anaenda hivi na hivi. Frere anahesabu wa wasichana 10 pepo. Na anaingia mkanisa.
Mm.
Ni matendo ya hii.
Mm.
Ubatizo ni matendo ya nje, haijakufikisha popote pale. Tunasikia vizuri?
Amen.
Papa Branham huenda akatambulishwa kama mwaminio pamoja na waaminio, bali mpaka atakapoongoka. Unasikia Branham eh?
Mm.
Hadi
Amen.
abadilike, mbali mpaka atakapoongoka kuzaliwa mara ya pili. Ningemshauri kijana mwanamume huyo kamwe asimuoe mwanamke. Unasikia?
Amen.
Frere ambaye iko na hizi tabia za ukoo ambapo hajaokoka, hajabadilika, hapaswi kuoa, ataenda sumbua mtoto wa watu. Sisemi. Nasikia Branham?
Mm.
Asa alikuwa ashaanza uchumba, tulisoma Jumapili hapa.
Amen.
Akatoroka, akaboikote ule msichana na kuomba msamaha, kuomba tena msamaha. Aba frere abakufanya hizi, hakuna ba frere balifanya hizi tabia.
Wapo. Wapo.
Ba frere banaenda chumbia baba sere na baadaye bana kwa nafikiri mimi nasemaga semaga tu vya kupatisha batisha. Oh, haiko Branham huyu. Haiko nabii huyu.
Mm.
Siku ile sikuisoma hapa, sikusema tena hapa mie.
Mm.
Frere anaenda danganya dada eti kama frere dada nikifika Marekani nitafanya nini? Wanaweka naziri na baadaye anafika Marekani vina hii.
Mm.
Sio kweli?
Mm.
Branham anasema huyu frere hajawa na Roho Mtakatifu.
Unalala?
Mm.
Si niko nakuuliza. Iko na Roho Mtakatifu?
Mm.
Akingali na pepo ya asili ya ukoo wa dhambi kwao. Unasikia?
Mm.
Hapa 16 ndio tulianza hapa. 18 inasema hivi. Kwa mfano, siku chache zilizopita niliitwa ndani kwenye tukio fulani ama kitu kidogo kilichokuwa kinaendelea.
Mm.
Kulikuwako na kijana mwanamume mzuri sana, mzuri sana,
Sana.
mvulana mzuri sana. Alikuwa akiambatana na msichana mdogo mzuri sana kutoka kwenye familia nzuri. Ndipo mvulana huyu mara ghafla akatokea na wazo la namna fulani na akaondoka tu. Alimfanyia jambo baya maskini msichana huyo, na kiasi kwamba alimwahidi kufanya jambo fulani na alafu hakulifanya.
Mm.
Basi badala ya kumjia msichana huyo na kuomba msamaha kama muungwana anavyopaswa kufanya, yeye kabisa haikuwa ndani yake kufanya hivyo. Ndipo baba na mama yake wakaniita jukwani na kusema, tungetaka kujua shida ya mvulana wetu. Tunasikia nabii?
Amen.
Tungetaka kujua shida ya mvulana wetu. Alipoenda kule akawa stress, mwenye alisaliti msichana.
Mm.
Hatuna bafrere ba hivi.
Mm.
Haiko Branham huyu.
Yeah.
Haiko nabii.
Yeah.
Frere anakuja hapa anasema dada nitakuoa. Anajaza manaziri hivi. Basi chana karibia 10 na zaidi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa nabii.
Mm.
Na baadaye anazivunja. Haujawa na Roho Frere ambaye anafanya vile hana Roho Mtakatifu, iko demo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham huyu. Dama manta kuchapa. Mtoe hapo kama analeta kelele, sitaki fujo. Iko demo, frere demo, sere demo. Tuko tunaelewa? Unakuta ndugu anajaza manaziri kwa wasichana, anaenda kwa huyu anaita dada hivi na hivi na hivi nitakuoa. Hivi na hivi na hivi mimi nakupendaka. Nakupenda, nataka niishi na wewe. Anaenda kwa huyu frere anajaza basere wote na manaziri. Na akina wao hata huyu. Yaani ukiona huyo ndugu ni demo. Sio kweli. Hatuna bafrere wenye walifanya hivi. Bako ni mademo. Sijali hata kama ni nani. Toka huko demo. Tunasikia? Mimi hata upige vitoko vya namna gani masuti toka mimi mbele yangu ukija vinakuwa na huko demo. Tina pale sentence hauna Roho Mtakatifu. Wende kwenye madhabahu wa kutoa hiyo pepo. Shetani wewe. Unakuwa kudanganya watoto wa Mungu mkanisa. Sikia Branham anavyosema. Ni mimi au Branham huyu? Akuchumbia binti na baadaye akamsaliti. Tena kuliko kwenda kuomba msamaha kama muungwana, yeye anakimbia anakataa kuomba msamaha, kwenda kula akapata matatizo. Si ndio nabii alisema hapa? Aba frere wenye walifanya hawakupata matatizo. Tena hakuomba msamaha kwa yule msichana. Kufika kula anapata kama ni trauma, kama alipata matatizo gani, hadi wazazi wake wanaanza changanyikiwa. Wakaenda kwa nabii Branham, mtoto wetu anaharibika, sijui simuelewi, hatumuelewi kama ikoje. Iko namna gani? Sina kusoma hapa aya 18. Kijana anaenda idea, msichana atamuoa, lakini tena anavunja ile naziri. Soma mkifaransa ndio inaelewesha vizuri. Mimi nilikuwa nasoma Kiswahili tuelewe kwa haraka haraka. Mfransa ndio Branham yuko anasema clair. Walikuwa ni wachu, alikuwa anachumbia, alikuwa anatafuta kuchumbia. Tunasikia vizuri? Kwa ula akakimbia.
Tena msichana mzuri mwenye alilelewa maadili alilelewa katika familia ya mzuri yenye maadili ya neno. Si ndio nabii alisema msichana mzuri mwenye alilelewa kwenye familia nzuri, na yule kijana naye alikuwa mzuri, lakini ile damu ya ukoo ya kusaliti ikaanza kufanya kazi ndani ya yule kijana. Tunasikia vizuri? Nikasema hilo laweza likawa ni sawa matendo yote ya nje. Babake akaanza msifie, mbona alibatizwa hapa frere? Sio tuli acha kuwa na miaka ya mingi mujumbe. Anabatizwa. Ye, ni ubatizo wa nje. Tunasikia vizuri? Ni matendo ya hii, matendo ya nje. Huenda akatambulishwa kama mwaminio pamoja na waaminio, bali mpaka atakapoongoka kuzaliwa mara ya pili. Unasikia huko eh? Ningemshauri kijana mwanamume huyo kamwe asimuoe mwanamke. Kama hajazaliwa mara ya pili hapaswi kuchumbia. Na ndio maana bafurahi kwa sababu ya kupenda madola, madolari. Bana owesha mabinti zao kwa sababu ya pesa. Wanaangalia Marekani mabinti kuolewa iko shida, anafanya na frere anakuja na 20,000 ya dola, 25,000 ya dola, utafanya hivi. Na iko frere mtoto wa Mungu, nitamkatalia kuwa na mariage? Ha? Frere mwenye hana Roho Mtakatifu atakataa hizo pesa. Eh? Atazikataa 25,000 za dola. Atazikataa hizo. Na anajua frere hana maisha ya ne. Anajua kwamba huyu mwenye anakuja kuoa binti yangu hana maisha ya neno. Sio kweli? Branham aisha sema niliposte moja hivi ku WhatsApp. Frere anaenda oa binti na anajua kwamba yule binti ana maisha mabaya ya ne. Aisha kuwa na wanaume wengi. Anaenda kwa huyu, anaenda kwa yeye tena ndo anaenda kumuoa. Eti baadaye eti Mungu atakusaidia. Utakufa na mawazo, subiri utaona. Nachezea neno la Branham wewe. Shetani wewe. Utaona. Tunasikia vizuri? Sikia Branham hapa. La sagesse contre la foi. La sagesse. Sikia nabii. Sikia Branham anavyosema. Hekima zidi ya imani. Yeah? Eti? Kiswahili. Kiswahili kwa paragrafu tofauti. Hata labda Kifaransa. La sagesse pardon. La sagesse iko wapi hapo? Mbona nakawia? Hekima zidi ya imani. Sikia 153 ya Kifaransa. Ya ukisoma ya Kiswahili iko tofauti. Hekima zidi ya imani ya tarehe 1 mwezi wa 4 62. Nabii anasikia anasema hivi. 153. Sikia Branham anavyouliza. Comment pourriez-vous épouser une femme si cette jeune fille avait couru et fait n'importe quoi et vécu dans la prostitution et tout le reste? Et quoi que vous l'ayez trouvée dans la maison de prostitution, elle sort et elle était, et elle dit, eh bien, je viens, j'essaierai d'être une meilleure fille. Nabii asema, vous ne pouvez pas avoir foi en cette femme. Vous voyez, vous ne le pouvez pas. Unasikia Branham? Comment pourriez-vous épouser une femme si cette jeune fille avait couru et fait n'importe quoi et vécu dans la prostitution et tout le reste? Nasikia?
Unawezaje kuoa binti mwanamke ambaye unajua kwamba alikuwa ni kahaba mitaani kule, kila mtu anajua ule mwanamke, ule binti ule alikuwa kila mwanaume. Wewe frere ndio unaenda eti kama nitamuoa. Unawezaje mwenye akili timamu? Branham, comment pourriez-vous épouser une femme si cette jeune fille avait couru et fait n'importe quoi et vécu dans la prostitution? Na maisha yake yote ilikuwa ya ukahaba, ya umalaya. Binti, wewe tena frere ndio unaenda kumuoa, eti upendo ni upofu. Pepo. Tunasikia vizuri? Na frere anaenda tu on. Na kila mtu anajua kwamba ule machano wa kila lumiana ule. Ule ni binti wa kila mwanaume, kila mtu anajua. Na pia unawezaje wewe ndugu kwenda kuoa binti kama huyu? Alafu unasema kwa sababu nakwambia eti hapana, nishageuka, nitajitahidi kuwa mwanamke mwaminifu. Ni bongo. Branham anasema haiwezekani. Haiwezekani. Tuwasikia? Si haiko ainsi dit le Seigneur hii. Haiwezekani. Narudilia tena, haiwezekani. Branham ndo anasema, comment pourriez-vous épouser une femme si cette jeune fille avait couru et fait n'importe quoi et vécu dans la prostitution et tout le reste? Quoique vous l'ayez trouvé, haijalishi ulimpata kwa njia gani, lakini alikuwa anaishi mubundumba, mukahaba, mumalaya. Haijalishi ulimpata namna gani. Nabii anasema elle dit. Na huko anakuambia hapana frere, mie nishabadilika, sina hizo tabia tena, na naamini kwamba Mungu atanisaidia. Sikia nabii. Et elle dit, do Branham anasema, na ule binti ukishamsogelea anakuambia hivi, eh bien, j'essayerai d'être une meilleure fille. Nabii anasema eti mie nitajitahidi kuwa binti mwe. Nabii anasema vous ne pouvez pas avoir foi en cette, hauwezi kuwa na imani kwa hiyo mwanamu kia bibwa mwenye lwake alwachake kia bibwara mwenye alikunywaka tena ataku kia bibwara mwenye alikunywa tena ataku mwenye lwake alwacha. Tunasikia vizuri? Branhamique, citation branhamique. Vous ne pouvez pas avoir foi en cette femme. Vous voyez? Vous ne le pouvez pas. Hauwezi kuwa na imani ndani ya huyo bi. Wewe ukienda naingiza mwingine huku, ukienda kukazi huku nyuma anaingiza mwingine. Sina maisha yake. Unaenda frere anaenda wa binti tayari aishajua wanaume maelfu. Utakufa na stress. Pepo ona ule frere mwenye hana Roho Mtakatifu. Pepo. Na hiyo haiko tu kwa dada na kwa frere. Tuwasikia vizuri? Si ndio nilisemaga juzi juzi hapo. Ilikuwa juzi hapa siku gani hapo? Frere aking'aa atoka ulimwenguni kule tu, Aisha jua banamuke kula na Aisha anguka huko, anakuja kuamini ujumbe baada kama akamweze kama mwaka kamoja, anakuja tu frere kwa pastor nitaoa. Usikubali Frere Branham. Comment pourriez-vous? Branham. Sawa? Sikia anarudilia, anamwambia tena na dada. Comment une femme peut-elle avoir foi en un homme qui a fait la même chose? Vous ne pouvez simplement pas bâtir votre foi là. Il n'y a rien quoi bâtir. Vous voyez? Vous ne le pouvez pas. Na binti na wewe upaswe kumkubali hiyo frere, ni bandi. Tunasikia vizuri? Frere anabatizwa juzi juzi hapa, hayakuwa na Roho Mtakatifu, ajue ujumbe ni nini. Kwa sababu anakuya tu pale iko na pesa, kwa ni watajiri. Na wewe dada, kama uliona ushakawia muujumbe, ushakuwa na miaka 30, 30 na ngapi, unaanza tetemeka na kuya eti ni oh frere anataka ni oh, kumbe iko bandi, utahangaika. Na Biblia anasema huwezi kuwa na imani ndani ya kijana huyu, na frere naye hawezi kuoa na hawezi kuwa na mwanamke kama huyu. Ayo ni mimi ama Branham huyu? Citation branhamique, la sagesse contre la foi. Hekima zidi ya imani.
Tunasikia? Twende kwanza kwa kawaida tu, kwa kawaida. Twende kwa kawaida. Wewe unaishi na mabinti mkartie moya. Unajua ule binti ule rafiki yako ndo aliangukaga naye. Wewe tena utaenda muoa? Uko na akili? Eh? Na akifika mnyumba anaanza kuambia mimba ni yako. Ni kweli? Si ndio watu wako wanalea watoto ambao sio bao? Sio kweli? Binti anakudanganya tu, mimba ni yako, ni ya kumbe haiko yako, ni ya mwanaume mwingine. Unaanza lea mtoto ambaye haiko wako. Haifanyiki. Uko pepo wewe kijana, toka, hauna Roho Mtakatifu, uende kule. Bichwa wake. Yes, sir. Unasikia Branham? Comment pourriez-vous épouser une femme si cette jeune femme avait couru et fait n'importe quoi et vécu dans la prostitution? Unawezaje wewe ndugu? Unasikia nabii? Ndugu anajua tabia yote ya dada kama yule alikuwa, hata kama iko message, tuko na badada babandia. Unasikia vizuri? Nilisikia shuhuda moja ya frame alikuwa nasimulia badada wa zamani, Anapoenda kanisani, kumbe dada iko na tabia ya umalaya. Anaenda kanisani mubegi yake, anaenda naweka makola, lakini huku nje anavaa kanzu. Unasikia vizuri? Anadanganya eti kama anaenda kanisani, kumbe anaenda umalaya. Au akitoka kwenye ibada anaingia mitaani anavaa makola na rushapo na maperika, anaingia mumalaya. Tunasikia vizuri? Au utakuwa na imani na huyo mtu? Eh? Eh? Lazimisha mic, eh? Tunasikia. Unawezaje kuwa na imani na mwanamke ambaye una kila mtu, kila frere iko nakwambia frere ule pale haiko dada hana tabia nzuri. Tunasikia vizuri? Wewe ndio unaenda andaa harusi, unaenda andaa sherehe na mamilioni ya madola, ya mapesa, ya mashilingi na nini whatever. Vyote tunaandaa andaa vyote pesa, na unajua kwamba kila mtu iko na mshota kidole, ule ni kahaba, yule dada ni kahaba, yule dada ni kahaba, hana maisha ya neno. Unasikia vizuri? Comment pourriez-vous épouser une femme? Branham, comment pourriez-vous épouser une femme si cette jeune fille avait couru et fait n'importe quoi dans la prostitution? Unawezaje? Namna gani? Inawezekanaje wewe frere ambao unajua neno unaenda oa binti ambaye ni aliishi mumalaya? Kila mwanaume anakuja ni wake, mwanaume kila kijana kanakuja ni kake, yaani phew. Unasikia vizuri?
Amen.
Wewe tena ndio unaenda mimi nitakuoa dada. Pep. Tina pale sentence Branham alisema nini? Hana Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tafuta Roho Mtakatifu uzaliwe mara ya pili. Na nabii alisema kwamba hauwezi kuoa mwanamke wa vile, au mwanamke hawezi kuolewa na kijana mwenye hana Roho Mtakatifu. Tunasikia?
Amen.
Branham. Haiko nabii huyu. Eh?
Nabii.
Unawezaje kuoa mwanamke ambaye aliishi mumalaya ndio mke wako? Unafikiri akija mnyumba ndio atatulia? Unasikia vizuri? Unafikiri atatulia? Branham anasema haiwezekani. Na hutakuwa na imani na yeye. Branham anasema mtu mwenye akili timamu hatakuwa na imani na huyu mwanamke. Sikia ndio Branham anasema. Na anakuja kudanganya eti ndugu, mimi nitajitahidi, najua kweli niliishi vibaya, nilipokuwa huko niliishi hivi na vile, lakini najitahidi, nakiri mbele zako mimi niko nasema venye najua hivi. Unasikia vizuri? Mimi sisemaki venye sijui. Branham anasema wewe mhubiri unapaswa useme kenye unajua, kwa sababu siku ya hukumu Mungu atakuuliza hivi venye unasema ulivitoa wapi? Mimi nasema venye najua. Tunasikia?
Amen.
Anakudanganya nitakuwa mwanamke mzuri, nitakuwa binti mzuri. Je, tabia zenye nilikuwa nasikia sikia mitaani nishaziacha. Sefo. Ni mako? Anakudanganya.
Branham anasema no, oh, j'essaierai d'être une meilleure fille. Nabii anasema vous ne pouvez pas avoir foi en cette, hawezi kuwa na imani kwa huyo mwanamke.
Mm.
Vice versa.
Amen.
Eh? Haiko tu kwa mwanamke na kwa frere, eh?
Mm.
Anakuwa kudangana, unajua frere, hakuna frere baba sere wanaolewa kwa sababu anajua frere iko na pesa, anaishi Marekani, anafanya nini, anakubali tu awe mume wake. Sio kweli?
Mm.
Sawa?
Amen.
Haiko nabii huyu.
Mm.
Na anajua kwamba huyu frere huyu ni mpagani, ni mzinzi, ni mwasharati. Sio kweli?
Mm.
Hao baba wanaanguka na Spanish hapa na wazungu, sawa, waanguki na wazungu hapa.
Mm.
Wewe tena ndio unajua anaanguka na wazungu, huyu frere iko anaanguka, aisha kuwa ovyo, aisha kufa, aisha oza. Wewe tena unakubali tu ana frere dada niko mkosaje? Hakuna mwenye anakamilika, ndio njia ya wateule. Sefo mteule akwagi na haya maisha hivi.
Mm.
Tuwasikia vizuri.
Amen.
Mteule akwagi na haya maisha ya hii. Chukua tu maisha ya mama Msamaria. Pale alikuwa bado yuko mpagani, ayajua neno. Je, wakati alijua neno alirudilia tena na ukahaba?
Mm.
Yule mwanamke ambaye alienda kwa Simoni kule wakati Yesu alipoalikwa kule, akamwambia dhambi zako zimesamehewa na usirudilie tena. Alirudilia tena? Huko andiko ambaye anasema tena yule binti alienda ishi tena maisha ya ukahaba. Eh?
Hapana.
Na ndio maana leo kuambia nani? Si ce jour-là sur le calvaire. Branham anasema haiwezekani mtu ambaye amepita chini ya msalaba awe na maisha yale yale ya kipagani. Je n'ai jamais vu un homme qui passe près de la croix et reste le même. Unasikia vizuri?
Amen.
Ce jour-là sur le calvaire, ndo Branham siku ile pale Calvaire, Branham ndo anasema hauwezi kuwa vile vile mwenye anakutana na Yesu unabakia vile vile, yaani hauko mteule.
Mm. Mm.
Huu ujumbe ambao unakuja ina nguvu zote za kubadilisha umbo na ubakie vile vile, hauna Roho Mtakatifu, haukuteuliwa.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Unawezaje kuwa na imani na binti ambaye unajua kwamba aliishi mukahaba, eti baadaye unataka umuoe? Inawezekana hii?
Mm.
Haiwezekani. Branham aisha katala, hautakuwa na imani kwake. Unakuwa kukazi tu, unajua hivi mwenye naacha kunyumba hivi wenda aisha kuwa na wengine. Sio kweli?
Amen.
Tunasema si ni kweli, haiko Branham huyu.
Mm.
Eh?
Hapana.
Hauwezi. Branham aisha katana na Branham, na hapo Branham aisha sema na mie nakatala vipi? Branham akikatala mie nakataa.
Nakatana.
Si ndio imani yetu?
Mhm.
Imani yetu inajengwa kwa nani? Si Malaki 4.
Amen. Mhm.
Branham aisha kataa, hata ubembeleze namna leo fere atabadilika. Bongo. Branham aisha kataa. Sio kweli, lakini badada wako nakubali ba frere na wanajua ule frere alikuwa anaishi mzinzi.
Mm.
Ule frere ni mzinzi, kila mtu anajua. Alianguka na ule binti, alianguka na ule binti, alianguka na yule, alianguka na yule. Mrongo wa binti mkartie.
Mm.
Tena anakuwa kumdanganya utapata magonjwa. Tunasikia vizuri.
Amen.
Na baadaye time sikwaki na sala na ona, unaenda sikio, ngoja nikwambie. Huko laana zingine zinatokana tu na hiyo kuanguka ya hivi. Mimi nakwambia watu hawakufunzwa, watu hawakufunzwa neno. Waliishi ile ya kurukaruka, karuka ruka, ile tu ndo watu waliishi tu. Lakini neno kuwa ndani yao. Tuwasikia vizuri? Zero. Hii kwenda na anguka anguka, frere iko naishi maisha ya mitaani ya wanawake. Anaenda anazua laana. Tuwasikia vizuri?
Mhm.
Siku moja utasikiaga Branham anavyosema. Hii ya kwenda chopo chopo chamba wa Nigeria, chopo chopo ile ya vile. Utaona. Unaleta la akianguka na binti tayari wanafanya muungano. Sio kweli?
Mhm.
Ni muungano ule. On. Ndo alliance ile. Alliance ile. Ni muungano.
Muungano.
Sasa frere aishaanguka na mabinti 10, 20. Muungano 20.
Je, wote wasichana 20 wote hao wote wako safi? Unafikiri kabla yako hawakuanguka na wengine wanaume?
Mhm.
Naenda zoa zoa uchafu, mapepo ya kuzimu. Wewe wote frère, wote unajaa mapepo yote ya wanawake yote. Mikoshi, kwa maneno mengi. Mikoshi ndio inajaa kumwili wako. Na haba watoto, si ndio Branham alisema, na haba watoto wenye utazala batapokea ile ile damu ya mikoshi, malediction. Asio kweli?
Amen.
Mwana haramu balisema mwana haramu afanye nini? Afukuzwe.
Afukuza.
Karne ngapi? Karne 4, miaka 400. Aingie kanisani. Kwa sababu ni nini? Ni uchafu. Mwana haramu.
Mhm.
Ndio kuambia watu zamani wakufunzwa neno, watu wakushika neno. Pepo tu ndio zilikuwa pale, akiona na kanalota kandoto anaona eti acha kuwa Mkristo na maisha ya neno hakuna. Tunasikia vizuri? Na Biblia isema inawezekana alibatizwa mjina la Yesu Kristo.
Amen. Mm.
Hakuna shi, lakini matendo ya nje, ili kama kila mtu ajue kama yule anakuaga ni frere mkanisa. Sio kwa ndio maana ya ubatizo.
Amen.
Huenda akatambulishwa kama mwaminio pamoja na waaminio, bali mpaka atakapoongoka kuzaliwa mara ya pili, ningemshauri kijana mwanamume huyo kamwe asimuoe mwanamke. Unasikia huko?
Mhm.
Frere mwenye ajawa na Roho Mtakatifu asiende kuoa. Frere nani, mzazi nani mwenye atakubali?
Mhm.
Anaona frere tu anavaa kasuti tu, mwe utu. Sio kweli? Na madola ya huku Marekani, dola 30,000 nitaweka yote. Kumbe unaenda mpatia binti yako kwenye kuko demo. Unasikia vizuri?
Amen.
Unampa demo au kumpatia Mkristo, unampatia mtoto wako demo. Kumbe huko aishajaza wanamke huko, mke binti yako mwenye aliishi maisha mazuri ya neno, anaenda pokea nini? Mikosi kwa mme wake. Unasikia vizuri?
Mhm.
Ni mikosi. Branham ndo anasema. Naacha hatuyafikaka kwenye malaana, hatuyafika malaana. Hii ya kuchanga changa hii. Laana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Frere akizala nje kule atabarikiwa tena. Anaweza barikiwa? Frere akizala nje kule na wapagani kule. Kwanza hawezi ingia hata mkanisa. Si anokenka, anakuwa kufanya nini mkanisa?
Mhm. Hakuna.
Bali mpaka atakapoongoka kuzaliwa mara ya pili, ningemshauri kijana mwanamume huyo kamwe asimuoe mwanamke. Nasikia? Kisha rudia pale kwenye kitendawili.
Mhm.
Unasikia?
Amen.
Yes. Tumpigie kwa Yesu makofi. Merci Seigneur pour William Branham. Sababu gani huyo kijana hapaswi kuoa mwanamke kama hajawa na Roho Mtakatifu, na dada hawezi akaolewa kama hajawa na Roho Mtakatifu? Sikia Branham anavyosema. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ningemshauri kijana mwanamume huyo kamwe asimuoe mwanamke. Hayakuwa na Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Alikuwa mvulana mzuri lakini hana Roho Mtakatifu. Sinaona hivi iko namwambia yule baba, ule baba mwenye ule kijana. Tu tunaelewa.
Amen.
Iko namwambia nashauria kijana wako asioe yule binti kwa sababu hajawa na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Kwa sababu gani? Sikia na ningemshauri kijana mwanamume huyo, sio kizi nabii anamalizia, mwanaume huu, kijana mwanaume huyo kamwe asimuoe mwanamume.
Mhm.
Kwa sababu gani? Atamtengenezea kuzimu duniani mpaka roho huyo wa Kristo mpole wa kupendeza mwenye huruma atakapoingia ndani.
Nasikia nabii? Atamtengenezea nini?
Kuzimu.
Kuzi? Na mama nitakuchapa. Toka hapa. Atamtengenezea nini?
Kuzimu.
Kuko ndoa zingine unapoziona za bafrere ni kuzi. Na tunasoma nabii. Frère Branham tata. Wacha niambie eti niko kasema sema. Frère Branham. Mariage ambayo haikuunganishwa chini ya Roho Mtakatifu. Bale watu wawili kama hawana Roho Mtakatifu wanatengenezeana kuzi. Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa nabii? Eh? Ningemshauria kijana wako wewe baba wewe apate Roho Mtakatifu ndo aende kuoa, lakini akioa bila Roho Mtakatifu, yule binti anamtengenezea mazingira ya kuzimu. Atamtengenezea kuzimu duniani. Yaani huko ndoa za mafrere leo munyumba, za munyumba wanaishi hapa duniani lakini wanaishi kuzimu.
Kuzimu.
Tunasikia nabii? Atamtengenezea kuzimu hapa duniani. Yaani frere na sere balibarikiwa hapa kumazabahu hapa, lakini mnyumba wanaishi kuzimu. Ni watoto wa shetani. Tunasikia? Alimia Branham huyu.
Hapana.
Huo tunasikia? Alikuwa kijana mzuri, lakini iko na tabia za ukoo, za zambi. Hajazaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Branham akashauria baba yake, mwambie kijana wako kabla ya kuoa hakikisha iko na Roho Mtakatifu. Tofauti na hiyo, yule mwanamke mwenye atamuoa atamtengenezea kuzimu hapa duniani. Nalala. Sawa? Narudilia kanda 31. Nikasema hilo laweza likawa ni sawa. Aishabatizwa sawa. Ni muamini wa ujumbe ni sawa. Hiyo yawezekana ni sawa. Matendo yote ya nje ni sawa. Ni sawa. Unasikia vizuri? Huenda akatambulishwa kama mwaminio pamoja na waaminio, bali mpaka atakapoongoka kuzaliwa mara ya pili, ningemshauri kijana mwanamume huyo kamwe asimuoe mwanamke. Unasikia? Atamtengenezea kuzimu duniani mpaka roho huyo wa Kristo mpole wa kupendeza mwenye huruma atakapoingia ndani. Kwa akataa usinzie wewe. Unasikia vizuri? Ni mie ama Branham?
Naam.
Sawa? Ndipo hiyo yenyewe itakuwa ni kitendawili, kuchukua tabia yenyewe ya mvulana ambaye amezaliwa kati ya baba na mama. Unasikia?
Amen.
Na hata hivyo katika akili zake anajaribu awezavyo kushinda hilo. Hawezi kushinda kamwe, hatashinda hilo. Kristo hana budi kulishinda. Anapomruhusu Kristo ndani, basi tayari anashinda. Basi itakuwa ni kitendawili kikamilifu wakati mtu amezaliwa kwa Roho wa Mungu. Nasikia nabii anavyosema. Sasa ule kijana, ile tabia ambayo iko nayo, iko najitahidi kujipigania. Nabii anasema hataweza kwa sababu ni damu. Unasikia vizuri? Iko najitahidi kuacha zile tabia kabisa, awe kijana mzuri, lakini sio kazi ya mtu mwenyewe, ni kazi ya Roho Mtakatifu kuondoa hiyo tabia ya asili ya baba na mama. Ndipo wakati Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako, ndo wewe mwenyewe unakuwa kitendawili. Wale ambao walikuwa wanakuona mitaani sasa wanaona tayari una tabia nje, ile tabia ya ukatili, ya kutokupenda watu, ya kutokusalimia watu na kadhalika, inatoka.
Roho Mtakatifu sasa anaingia ndani yako, anakubadilisha. Unakuwa na nguvu za kubadilisha umbo, ndipo unakuwa kitendawili. Unasikia vizuri?
Amen.
Kila mtu ndo anabakia pale, ula mwamba kaone. Oh, mwana shine bila. Kwa kweli Mungu aleo kai. Si watu wanasemaga hivyo eh?
Mm.
Kitendawili?
Kitendawili.
Mungu kumbe anaweza kubadilisha watu ule kabisa. Tulikuwa tunamkuta analala mfereji na mapombe ule. Leo anaanza sikia, anaanza shika Biblia na hubiria watu neno la Mungu. Kwa kweli Mungu ashukuriwe. Sio kitendawili?
Mm.
Kitendawili?
Kitendawili.
Kitendawili yani ni mambo ambayo kwa macho ya kawaida haiwezekani. Haiwezekani, lakini inawezekana.
Inawezekana.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Inaeleweka?
Amen.
Eh?
Amen.
Tumeishia 31. Umeelewa?
Mm.
Ina maana ndoa yoyote inapounganishwa kanisani, kusantre, kama hakuna Roho Mtakatifu, hiyo ndoa ni ya kuzimu. Pamoja?
Amen.
Wale ambao wanaounganishwa pale kama hawana Roho Mtakatifu wanaenda kuishi kuzimu.
Mm.
Watakuwa huko hapa duniani lakini wanaishi kuzimu.
Si.
Ndio nadhani sema.
Mm.
Afadhali yule kijana apate kwanza Roho Mtakatifu na binti awe na Roho. So, sijui kama uko naelewa Branham uko anasema.
Amen.
Ina maana dada kama iko na Roho Mtakatifu na frere hana Roho Mtakatifu, ataenda kuishi mkuzimu.
Mm.
Sijui kama tuko tunaelewa.
Amen.
Haijalishi uko na Roho Mtakatifu wewe utaenda ishi kuzimu.
Simu.
Yule binti hakukuwa na tabia njema,
Haikuwa.
lakini alipata kijana wa tabia mbaya.
Mm.
Na Biblia inasema afadhali apate kwanza Roho Mtakatifu kijana naye. Tofauti na hivyo atamtengenezea yule binti kuzimu hapa dunia
Duniani. Mm.
Sawa?
Amen. Mm.
Maswali na majibu tarehe 30 mwezi wa 8 64. Tamalizia ijumbe. Sheria inaeleweka hii?
Mm.
Sikia swali. Swali ya 405. Swali tarehe 30 mwezi wa 8 64 namba 4. Swali ya 405 aya ya 93. Maswali na majibu. Wanamuuliza nabii swali hivi. Sikia vizuri nabii anavyosema. Utaiona? Paragrafu 93.
Mm. Paragrafu 93.
Swali iko 405 kisha 93 ndio paragrafu.
Yona.
Mm.
Waliuliza nabii swali hivi. Ndugu Branham, wakati baadhi ya mtu fulani anaponiuzi au kukanyaga vidole vyangu, huenda hili likawa nzuri. Kukanyaga vidole vyangu kama msemo wa kale ulivyo, ninaingiwa na hasira, nawezaje kushinda jambo hilo? Nasikia huko eh?
Mm.
Ile ya kukanyaga mguu mtu eh? Ile ya kukanyaga vidole vyangu, sio kwamba eti mtu anakuja na kukanyaga hivi. Ili iko alibe, ni msemo. Unasikia vizuri?
Mm.
Ni msemo ambao unamaanisha, kwa mfano mtu anakukwaza, anakusema ama anakuambia jambo fulani ambalo linasababisha wewe upate hasira. Ndio hii kukanyaga vidole. Sio kwamba eti mtu frere, ndio ile tulikuwa tunasikia za mtu anakuambia eti frere, tutaona kama uko Mkristo, kama mtu atakao kukanyaga mguu hivi na kukanyaga kidole hivi, tuone venye utareagiri. Hapana. Sio eti mtu fulani anakuja kukanyaga hivi, hapana. Ni msemo. Branham ndo anasema. Ndugu Branham, wakati baadhi mtu fulani anaponiuzi, unasikia huko eh?
Mm.
Mtu fulani anaponiuzi au kukanyaga vidole vyangu, kukanyaga vidole vyangu kama msemo wa kale ulivyo, kama msemo wa, yani iko express, iko kama vile idiom Kiingereza, iko kama vile idiom.
Wakali.
Idiom yani ni maneno ya Kiingereza ambayo unaweza ukaisoma ukafikiria ndivyo inavyosema, kama hii inavyosema hapa, kukanyaga vidole vyangu. Wewe unafikiri kukanyaga vidole vyangu ni kufanya nini?
Kanyaga.
Aya, ni kuchukua mguu na kukanyaga. Hapana. Inachukuliwa hiyo msemo lakini inamaanisha tofauti.
Tofauti.
Ndio maana idiom. Idiom kwa mfano unaweza kukuta to pass away. Eh?
Mm.
Pass away kwa mfano. Hii iko idiom. Pass away. Ukisoma pass away kwa haraka haraka utasema ni kama vile kupita kwa mbali. Sawa?
Mm.
Pass away, yaani kupita njia kwa mbali. Lakini idiom yake haimaanishi pass away, pass away. Haimaanishi kupita kwa mbali ama kupita kwenye njia ya mbali.
Mm.
Sawa?
Um.
Hapa hivi inamaanisha kufa, to die. Tunasikia vizuri?
Um.
Sawa?
Um.
Lakini ukiangalia kufariki na hii neno iko kama vile inaambata, kwa sababu pass away ni kama vile alienda kwa mbali, alipita kwa mbali.
Um. Um.
Si kama vile kifo eh? Si kifo tunafikiria mtu anaendaga mbali, hatutaishi naye tena, anaenda huko.
Mm.
Sawa?
Um.
Hii hivi kwa idiom, lakini inamaanisha kufariki. Ndivyo ilivyo na hii neno ya kukanyaga mtu vidole.
Vidole.
Toa ile fasiri zenu za zamani, toka. Ndio utaona Mkristo anakanyaga mguu, haiko vile. Ni kuuzi. Mtu fulani anafanya jambo ambalo linakukwaza na hapo hapo unapata hasira.
Um. Hasira.
Ndio kukanyaga mtu kidole.
Mm.
Ndio hataki kutulia wewe. Sawa?
Mm.
Ndugu Branham, wakati baadhi ya mtu fulani anaponiuzi au kukanyaga vidole vyangu, kukanyaga vidole vyangu kama msemo wa kale ulivyo, ninaingiwa na hasira. Nawezaje kushinda jambo hili? Najua Bwana atapaswa kufanya hivyo, lakini nifanyeje moyoni mwangu? Sitaki kitu hiki.
Mm.
Mwingine huyu alikuwa na pepo wasi,
Hasira.
wakinsema kitu kibaya tu ale anaamaki, anapata hasira.
Hasira.
Ule wa kwanza alikuwa na nini? Na pepo ya ukaidi.
Kaidi.
Na yeye akamuuliza, ndugu, nifanyeje? Niko na pepo, nitawezaje kushinda upepo wa ukaidi aliye ndani yangu?
Mm.
Huyu naye anamwambia niko na pepo ya hasira, wakiniuzi tu hasira
Yes. Hapana.
inapanda, nifanyeje? Unasikia?
Mm.
Nabii anasema hivi 93.
Mm.
Nabii anasema rudia we, rudia kule. Tia utamu wa hasira yako kwa maombi, kisha ujiazimie.
Mm.
Unaona dawa yenye anaanza toa? Tia utamu hasira yako kwa maombi.
Kwa maombi.
Yaani hiyo ni pepo ambayo inapaswa unaifanyia maombi.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Hamna dot. Sidhani kuna watu wengi sana jengoni humu waliopata kuwa na hasira kali kama nilivyokuwa nayo mwanzoni.
Mm.
Unasikia Branham alikuwa na mwile ensemble yote.
Asi.
Hakuna mwenye alikuwa na hasira kama ya Branham.
Mm.
Tuko nasikia Branham vizuri.
Mm.
Yesu. Sidhani ndo Branham yeye mwenyewe iko najisema. Sidhani kuna watu wengi sana jengoni humu waliopata kuwa na hasira kali kama nilivyokuwa nayo mwanzoni. Lo, mdomo wangu ulipondwa pondwa kila wakati.
Mm.
Unaona jinsi unakuwa
Mm.
Kukula kula mdomo inakuwaga ni asi.
Mm.
Nasikia Branham hadi kino ikawa sikia hiyo demo.
Mm.
Mdomo wangu ulipondwa pondwa kila wakati, nami ningekula baadhi ya vyakula vyangu kwa mrija. Unasikia Branham?
Mhm.
Eh? Hasira kali ambayo alikuwa nayo hadi kukula hapa kinywani alikuwa hakuli tena, anatumia kwa sababu ya hasira, anatumia mpira. Chakula alikuwa ashaanza kula chakula kupitia mpira. Tunajua kisi wanakulaga
Mpira.
Haujui mrija?
Sisi wanapeleka kumpira.
Eh?
Sisi wanapeleka kumpira.
Aonaki kwa hospitali kwa mfano kama hii njia haifanyi kazi, wanamweka ingine njia mbadala ya kutumia chakula. Hawajawahi sikia hivyo?
Nasikiaga lakini siaona.
Ndio hii hapa. Yaani kwenye kinywa tena asingekula chakula hivi tena. Alikuwa anatumia sasa nini? Mirija. Ndio alikuwa anaanza kula chakula. Anatumia mpira. Yaani midomo yote ishaharibika, haiwezi tena kusaidia kutafuna. Si ile kutafuna tafuna hivi midomo, kutafuna tafuna midomo, midomo yote inaanza haribika kwa sababu ya hasira.
Asi.
Sasa ndio Branham anasema mdomo wangu ulipondwa pondwa kila wakati, nami ningekula baadhi ya vyakula vyangu kwa mrija. Angekula baadhi ya vyakula kwa mrija kupitia ule mpira. Hasira ya mingi. Sawa? Sikia. Mama yangu kama mjuavyo alikuwa nusu Muhindi na baba yangu alikuwa Mrishi. Mrishi halisi wa Kentucky. Unasikia Branham?
Mhm.
Mama yake alikuwa nani?
Nusu Muhindi.
Eh?
Mama yake alikuwa nusu Muhindi.
Alikuwa nusu Muhindi. Alikuwa demi indienne.
Mhm.
Na yeye alikuwa na damu ya kuchanganya. Unasikia vizuri?
Mm.
Eh? Hatukusomaga hapa ukoo wake wa Branham wakati tulijifunza ile ndoa ya mchanganyiko.
Mhm. Mhm.
Branham anaficha tabia, anaficha nani sehemu alikozaliwa ama kabila yake.
Mm. Mhm.
Eh? Bafre bako anaficha makabila yao hapa. Eske ni zambi?
Mhm.
Totoa vile vya zamani, vi mafundisho ya zamani. Frère, huu mjumba tukaki tunaulizana frère, uko kabila gani? Ni makosa. Toa vyote vile viko kinyume ya neno bidi. Vyote toa, ni mawazo.
Yes.
Tunasikia vizuri? Eti sie tuko kabila ya Yesu tu. Tuko kabila ya Yesu ni makosa, c'est faux. Ni kosa. Toa mafundisho ya bongo. Merci Seigneur pour William Branham. Tunasikia vizuri? Unasikia? Haiko Branham huyu. Mama yangu alikuwa nusu asemi kabila yako.
Anasema.
Na baba yangu alikuwa Mwirishi, Irlande. Mon père était Irlandais et ma mère était demi-indienne. Demi-indienne. Tunasikia vizuri? Demi-indien alifanya zambi kusema vile.
Ndio.
Ba frère bako nadanganya. Yeye haiko Mkongomani, lakini haiko najiita iko uko Mkongomani wapi? Kama uko Mrundi sema niko Mrundi tu. Se mimi nakwambia ukweli, si ni kweli tunasema neno la nabii. Tunasikia vizuri? Eh? Si ndio wengi wako hapa. Niko Kongo, kumbe haiko Mkongomani. Hiyo pepo ya bongo utaenda kuzimu. Yeah. Ni bongo. Ajabu kabisa. Sio kweli? Eh? Frère iko anajidanganya, anadanganya eti niko Mtanzania na kumbe haiko Mtanzania, iko Mkongomani. Tuseme uko Mkongomani. Uko mwa atasema? Branham. Frère akienda ujua kule, wewe uko Mkongomani ama uko Mtanzania? Niko Mtanzania na wakati iko Mkongomani. Tunasikia? Haingii. Eh? Neno la Mungu ni ngumu sana. Utambulisho tu bado unashindana utambulisho. Tunasikia vizuri? Tunasikia nabii?
Amen.
Eh?
Amen.
Mama yangu kama mjuavyo, kila mtu alikuwa anajua mama yake Abrahamu iko nusu Muhindi. Kama mjuavyo alikuwa nusu Muhindi na baba yangu alikuwa Mwirishi, Mwirishi halisi wa Kentucky. Na kila mmoja wao alikuwa na hasira ya kutosha kupigana na msumeno uvumao. Unasikia?
Amen.
Frère, je, tuko kabila ya Yesu ni makosa, c'est faux. Toka. Mafundisho ya bongo. Tunasikia vizuri? Paulo alikuwa kabila ya wapi? Ya Benjamin. Hakujitapa mu Biblia. Soma Biblia itakwambia alikuwa kabila ya Benjamin. Tunasikia vizuri?
Amen.
Samsoni kabila ya Dani. Sio kweli?
Amen.
Tunasikia? Mathayo alikuwa kabila ya Lawi. Tunasikia? Haiko ukoo ile. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kitu ambacho neno inakataza ni ubaguzi wa makabila au wa rangi. Tunasikia vizuri? Ndio kitu ambacho neno inakataza. Neno inakataza ubaguzi wa rangi. Lakini mtu kujitambulisha huku kabila fulani sio dhambi, ni neno. Mimi niko Mfulero ni neno. Tunasikia vizuri? Huko tunasikia.
Amen.
Frère, hatupa humu mujumbe sie hakuna vya kuulizana makabila, sijui umetoka wapi, umetoka wapi. Haiko dhambi kuuliza frère, weye uko kabila gani? Ni kosa? Branham huyo anasema, mbona anasema kabila yake kwenye alitoka na alikuwa anaishi hapa Marekani. Eh? Asemi?
Asemi.
Toa ile mafundisho ya zamani ya bongo, vuta mwakili yako. Tunasonga na ujumbe. Frère, uko Mbembe, frère, nikiwa Mbembe frère. Abila nikiwa Mbembe, Shinyaka Lilala Beni Mtombwe Mtombwe nile Mtombwe. Ule mshibilemba Hivi ule Nsango nile Nsango. Frère na wewe nenda kwa niko Mrundi. Wa wapi? Niko wa kule kama milima ya wapi kule, sisi sijui ya kule.
Niko wa Nyanza lake. Wewe uko wa Nyanza lake? Ah, mie kwetu ni Buyenzi. Na mie kwetu ni Rumonge. Frère. Sawa kabisa. Na wewe mie niko Mfulero. Kwetu kule Sange, kwetu ni Sange kule. Na wewe kwetu na mie naishi Kalundwe. Kalamabenge, Kalama. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Frère, uko Mbembe wa wapi? Ni kiana wala wetu wala Mwansombo. Ni zambi. Tunasikia vizuri? Sio kweli, ndio neno hii. Frère, uko nani? Niko Mwololo wapi? Kalemie. Sawa. Ndo nyumbani. Kalemie sehemu gani? Wanaambiana sehemu fulani hivi na vile. Pale ku CPGL hivi na vile. Wanajuana. Unasikia vizuri?
Mm.
Haiko zambi. Yeke. Mafundisho ya ambaye ikiingia mu watu. Haiko zambi. Mimi nakwambia, ninasema haiko zambi mtu kujitambulisha. Mimi niko Mkongomani, niko Mbembe, niko Mfulero, niko Mushi, niko Mbote, niko Mluba, niko Mkasai. Haiko zambi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na yenu inakataza ubaguzi wa ra. Tunasikia vizuri?
Mm.
Pamoja?
Mm.
Niko Mnyarwanda, sema usifiche friend. Anajificha mule, niko Mkongomani na kumbe haiko Mkongomani. Ni pepo. Unasikia vizuri? Ni pepo hii. Jitambulishe wakujue. Haiko kosa. Branham anasema kwao kwenye alitoka. Kuko mwenye iko na Roho Mtakatifu zaidi ya Branham.
Mm.
Ona anajiweka wazi huko. Branham. Na kwenye alitoka. Na anaanza determine. Baba na mama yangu walikuwa na hasira kali ya kukata msumeno.
Mm.
Ndio nilirisi pepo ya hasira. Tunasikia nabii?
Mm. Amen.
Tunasikia nabii?
Amen.
Haiko mimi. Nasoma nabii. 64 hii. Mihuri saba ishafunguliwa. Ayasema tabia, ayasema kabila yake hapo.
Nasema.
Je, tunakuwa tunafurahi furahi tu l'homme de Kentucky, l'homme de Kentucky. L'homme de Kentucky aje? Aisha jitambulisha kwao kwenye alizali. Tunasikia vizuri.
Amen.
Na mimi niko Mbembe. Nikosa?
Mm.
Nikosa? Frère, humu hatukaki tunaulizana humu kabila gani hivi na nani alikwambia? Na Branham alisema wapi? Hatukaki tunaulizana frère, huko wa kabila gani huku na ulitokea wapi kwa nchi gani? Frère, tunakuwa tunaishi tuko familia ya Yesu. Bongo. Toka, ni bongo. Branham wakati alipoonyeshwa ono, aliona kule madrapo ya kila nchi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Hawakukuwa Wakristo.
Okay.
Aliona drapo ya kila nchi.
Mm.
Mama yangu kama mjuavyo alikuwa nusu Muhindi na baba yangu alikuwa Mwirishi. Mwirishi halisi wa Kentucky. Na kila mmoja wao alikuwa na hasira ya kutosha kupigana na msumeno uvumao. Unajua msumeno uvumao? Ile si ya motere hii. Ile ya kukata mamikatusi ile kama ile walikuwa wanafanya kule ule bandula mkambi alikuwa anaenda na katakata mikatusi. Umeshaiona?
Mm.
Von inakuwa mwa misumari le si ya motere. Hapana ile ya hivi kru kru, hapana hivi. Huko ingine ya motere. Unabonyeza tu inaanza ile brrr, unapitisha tu brrr, inakata. Brrr. Kama msumeno uvumao, yani si ya motere. Ni mara moja twa mtu unaanguka, twa unaanguka, twa.
Sasa wewe unakata.
Kama bafre wa Canada kisa wanafanyaga hiyo kazi.
Na sasa wewe unakata kama nyama. Sasa wewe unakataka nyama hivi tu mara.
Kama?
Sasa wewe unakataka hata nyama huo hapo masoko.
Kama huko sijui kama ndo huko hivyo hivyo si ya motere. Ruka, ruka. Yaani ni madakika tu mtu hauna kazi. Na yeye anasema ndio ilikuwa hasira ya baba yake na mama yake. Walikuwa na hasira ya kutosha kupigana na msumeno uvumao.
Na wakati wote mdomo wangu ulikuwa umepondapondwa. Kwanza nilikuwa mdogo, nao wangeniinua tu na kunitupa chini, nami ningeamka tena, nao wangenitupa chini tena hadi nilipoweza sana, singeweza kuamka tena. Unasikia kitu alikuwa anamfanya Branham? Huko unasikia?
Mm.
Mtoto yuko anasumbua kulia. Huko unasikia?
Mm.
Baba na mama huyo eh? Bangechukua kama ile mtoto yuko hapo huko kitanda, na po! Oh, tusumbua yote kelele kelele kelele, po! Banampiga kwa kitanda kule. Hasira kali. Unasikia Branham? Ni hatari. Wote wawili. Yaani kuchukua mtoto anapiga ukitanda, hasira ya mingi. Mtoto anatulia na kulialia, iko analialia. Kumbe ile kisa ya leo lialia na ile roho ishakuwa ndani yake. Ishakuwa ndani ya mtoto.
Mm.
Ni hasira ambayo alitoa kwa baba na mama.
Mama.
Tunasikia vizuri.
Mm.
Huwa unasikia nabii. Eh?
Mm.
Yaani mtoto kama huyo ndio nabii anasema eti nilikuwa mtoto mdogo. Kwanza nilikuwa mdogo, ndio nabii anasema. Na wakati wote mdomo wangu ulikuwa umepondwa pondwa. Kwanza nilikuwa mdogo, nao wangeniinua tu na kunitupa chini pu. Nami ningeamka tena, nao wangenitupa chini tena hadi nilipoweza, singeweza kuamka. Yaani ile kumpiga mpiga kitanda hivi, kama ni chini kama ni wapi, hadi Branham naye anachoka, anaikaa pale, ndio anamwacha sasa. Nami ndo anasema hapa, nao wangenitupa chini tena hadi nilipoweza sana, singeweza kuamka tena. Hiyo ilikuwa kila mara. Unasikia Branham? Haiko siku moja. Kila mara.
Mm.
Unasikia vizuri?
Mm.
Ndio maana alikuwa anaambia watu Mwanza, hakuna mwenye aisha kuwa na hasira kama niliyokuwa nayo. Yenye nilirisi kwa baba na mama. Yenye nilirisi kwa baba na mama.
Mm.
Tunasikia vizuri? Hakuna hapa. Ndio Branham anasema. Kumpiga pu chini. Pu. Sawa? Unasikia hii? Nasikia hasira hii. Sawa?
Mm.
Sikia. Na wangeniinua tu na kunitupa chini, nami ningeamka tena. Nao wangenitupa chini tena hadi nilipoweza sana, singeweza kuamka tena. Hiyo ilikuwa kila mara. Ndiposa nilipoweza kuamka, niliamka tena, wakaniangusha chini tena. Unasikia?
Mm.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyotendeka kwangu. Unasikia? Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyotendeka kwa
Kwake.
roho ikahama ya ukoo hata fujo. Tu tunaelewa nabii.
Mm.
Unasikia na
Mm.
kwa leo kabisa sema wazazi walikuwa na wema kabisa kwa Branham. Eh? Na anajua kwamba alimzaa mtoto, alizaliwa kuneje wakati wa shida. Unasikia vizuri eh?
Mm.
Wanajua kwamba Branham alizaliwa wakati wa baridi kali, tena wakaja kusaidiwa kukonga moto na mzee fulani kule jirani, lakini waliendelea kumpiga chini, kumtupa chini. Hata kama acha tulia pale, akiamka tena ale wanamrudisha tena chini, kuanza kumchapa, kumtupa chini. Branham anasema kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyotendeka kwangu. Sawa? Nabii anasema niliwazia siwezi kamwe kuwa Mkristo. Unasikia Branham alivyosema? Na yeye ile hasira ya kukata msumeno ikaama. Akasema hii hasira ambayo nimeirisi kwa baba na mama hii, mie kuwa Mkristo tena haiwezekani. Siwezi kuwa Mkristo. Unasikia vizuri?
Mm.
Lakini Roho Mtakatifu alipoingia maishani mwangu, hiyo ilikwisha, hamna tena.
Mm.
Nasikia Branham? Mimi nakwambia hata mimi nakwambia hakuna mtu mwenye atakwambia vya uongo eti oh frere mtu anabakiaga na chembe chembe za baba na mama, ni makosa. Sikia Branham, ya Branham ilikuweko tena.
Roho Mtakatifu alipokuja ndani ya Branham, ile tabia ya hasira ile ikatoka yote. Branham anasema kwa hiyo lakini Roho Mtakatifu alipoingia maishani mwangu, hiyo ilikwisha, hamna tena. Na Bwana abariki hao machache. Iliisha. Ona, yani maonde aikika base keno ba mwicho wake no ajawa na Roho Mtakatifu. Hakuna chembe yenye inatakiwa ibakie ya asili ya dhambi. Unasikia vizuri?
Amen.
Simama.